Amini adui yako anaweza kukuinua. Kama huamini, sikiliza hii hadithi. Marekani mmoja aliingia kwenye restaurant huko London. Ile kuingia tu aligundua kuwa kuna kijana mmoja wa Kiafrika mwenye umri wa kama miaka 28 hivi akiwa amekaa kwenye kona. Yule Marekani alikwenda mpaka kaunta, akatoa kitita cha pesa na kumrushia mhudumu, kisha kwa sauti kubwa akasema.
Mhudumu, namnunulia chakula kila mmoja aliyekuwa humo ndani isipokuwa yule Mwafrika aliyokaa pale kwenye kona.
Mhudumu alikusanya pesa na kuanza kugawa chakula cha bure kwa kila mtu aliyekuwemo ndani ya restaurant ile isipokuwa yule kijana wa Kiafrika. Yule kijana hakukasirika na badala yake alimtazama yule Marekani kisha kwa sauti kubwa akasema.
Asante sana.
Yule Marekani bila kujali kwa mara nyingine tena alivuta kitita cha fedha na kumtupia mhudumu kisha akapayuka tena.
Sasa hivi nitamnunulia kila mmoja chupa ya waini pamoja na nyongeza ya chakula, isipokuwa yule mpuuzi aliyekaa pale kwenye ile kona.
Mhudumu kwa mara nyingine alikusanya zile pesa na kuanza kugawa chakula cha bure na waini kwa kila mtu aliyekuwemo mle ndani isipokuwa yule Mwafrika. Baada ya mhudumu kukamilisha kuwagawia chakula na vinywaji isipokuwa yule kijana wa Kiafrika, yule kijana alimtazama Marekani kisha kutabasamu na kusema kwa mara nyingine.
Asante sana.
Hii ilimshangaza yule Marekani na kuamua kumuuliza mhudumu.
Hivi yule kijana ana matatizo gani baba? Nimemnunulia chakula kila mmoja humo ndani isipokuwa yeye, lakini alichobakia yeye wala hajachukia, isipokuwa anatabasamu tu na kunishukuru, eti ananiambia asante. Hivi huyu ni chizi au?
Mhudumu alitabasamu kisha akamwambia,
Hapana, sio chizi, bali yeye ndiye mmiliki mzuri wa restaurant, hivyo namshukuru kwa kuwa mteja mzuri.
kwa uwezo wa Mungu amini na kwambia, maadui zako bila wewe wenyewe kujua wanaona kama wanakuangamiza, lakini wanafanya mambo ya kukuinua bila wewe wenyewe kujua. Hii ni Dira ya Vijana na Amur Khamis.